Hainunuliki. Kahawa imekwama kwa store. Alafu unapanua mdomo unajibishana, kwani Raila Odinga ni mamako? My friend, respect Raila Odinga. Na hizi mbuzi mliiba kwa shamba yetu ya Uhuru Kenyatta, mtalipa hata kama aenda this year, utalipa. Aidha mjukuu wako wewe binafsi au mtoto wako, mtalipa. You must pay. Enda Rift Valley. Kwani Wakalenjin yuko? Moi kuna shamba mingi. Mbona Wakalenjin hawajaenda kunyang'anya shamba? Alafu nyinyi watu mnasimama kwa TV ati tutagawa shamba ya Uhuru, ni ya mama yenu. Ni mali ya Uhuru. Murudi tena, tunapiga vizuri sasa matako yenu raundi. Rafiki zangu na wanabunge. Pili, ningependa kuambia kwamba unaniua. Haya. Kwa majina naitwa Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. Mimi langu leo nataka kuongea kwa mambo machache ya kwamba imefika mahali lazima tukatae ujinga sisi kama Wakenya, ya kwamba mahali ujinga imefika lazima tukatae kumbafu, no jinga no uongo. Serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Mr. Ndugu wa Yesu Kristo mdogo toka nitoke tumbo moja, Mtakatifu Pope William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri wa Kenya, ya kwamba Mr. William Ruto ulipochaguliwa wakati Uhuru Kenyatta alikuachia kiti, petroli na diesel ilikuwa hapa Kenya na kerosene zilikuwepo. Ni aibu ya kwamba unaona William Ruto baada anasimama katikati ya barabara juu ya gari, baada anadanganya watu wa Kirinyaga. Sijajua watu wa Central sijui ni mkono ndiye amuna ama nini ama muna mdomo.
Mawe hawana.
Hakuna jinsi president atasimama katikati ya barabara ati anasema ya kwamba alipochaguliwa ati serikali ya Uhuru Kenyatta mafuta haikukuwepo. Mafuta ilikuwepo hapa Kenya, isipokuwa wale wafanyabiashara ndio serikali hawakuwa wamealipa wale ambao wana transport fuel. Lakini ukweli ya mambo ya kwamba mafuta ilikuwepo. Mr. William Ruto rais, tumechoka na uongo. Tumechoka na mambo ya kudanganya watu. Na watu wa Central, muache kununua uoga ya kwamba mafuta ipo, ipo sana tena ipo zaidi. Ya kwamba Mr. William Ruto tumechoka na uongo wako. Ati rais anasimama juu ya gari katikati ya barabara ati oh, mnajua mimi nilichukua serikali kama kuna petroli nikaleta petroli sasa, hata kama bei imepanda lakini petroli ipo. Nani nilikwambia petroli iko kwa hapa Kenya? Bwana, sisi sio wajinga. Mr. William Ruto, fanya kazi yako kama rais. Ukishindwa kutekeleza, tafadhali PO Box kule Sugoi mapema, endo tulie Sugoi. Mada ya pili, marafiki zangu kutoka Central Kenya, mahali imefika tusemesane ukweli na turekebishane ya kwamba saa hii hakuna viongozi wanatoka Central Kenya, wenye wako ni viongozi ya matumbo, tumbo zao na maslahi yao, ya kwamba sasa hivi hakuna hata mbunge, governor, women rep, MCA, senator, minister, wote ni bure kama ngozi ya punda, ambapo wanatoka Central Kenya.
Ni kweli.
Sijawahi ona Central Kenya ati wananchi wanalalamika, mbunge analalamika, governor analalamika, wanalalamikia mama yao na wako ndani ya serikali. Serikali ya Moi Kibaki nilikuwepo, ayo jinga kama yeye kukua. Serikali ya bosi wangu babangu Uhuru Kenyatta, upuzi na kumbavu kama haya haikukua. Ati leo nakumbuka vyema hapa Ndindi Nyoro anasema kwamba ati yeye ni mbunge, anangoja iletwe mswada katika kwenye parliament ati warekebishe mambo ya mafuta, bei ya mafuta irudi chini. Sasa yeye ni nani? Yeye ni women rep ama yeye ni mbunge? Na yeye ndio chairman ya budget. Kwa nini saa hii wana bodaboda bado wanalia? Ama saa hii bodaboda ipo? Central Kenya nitawalimisha hadi ile siku mtajua kwamba hamna viongozi. Wakati Uhuru Kenyatta alienda nyumbani, wale walibaki ni viragosi wafanyakazi ya William Ruto.
Yesa, hara hapa yesa, unipanguze yesa, lakini jamii yao inaumia. We must to change. Jamii ya Central lazima tubadilike sisi kama jamii ya Central. Wakikuyu wenzangu tubadilike. Tubadilike Wakikuyu wenzetu, tubadilike. Mali imefika, biashara yenu ndio inaharibika. Hizi tax zote inakuja kwa biashara yenu kama Wakikuyu. Lazima mchanuke. Hamuna viongozi. Nitajie kiongozi mmoja anasimama kwa niaba ya Wakikuyu. Kama si mbunge wa Githunguri, huyu Simbajike wa Mushomba. Kwa wabunge zote wanatoka kaunti 11 wa Kikuyu. Huyo ndio mama na mbunge Nyako na kili tafadhali kidogo tu 60%. Hao wengine wote afadhali wangepewa bura wavai wao wanaume. Utakuwaje? We ni majority leader na jamii zako na biashara yenu kama Central inaanguka na bado unapanua mdomo, hatunasema we ni majority leader. Majority leader ya umbwa na biashara yote inaharibika. You must think, my friend. Change. Fikiria Kimani Ichung'wah, toka kukumbavu. Biashara yetu inaharibika kama sisi kama Wakikuyu. Taksi mingi inaletwa kwa biashara yetu kama Wakikuyu. Kwani tuliwafanyia nini?
Inachukua tu giza.
Lazima tu change. We must to change our politics.
Mimi nimechoka.
Ukumbafu ya UDA lazima tukatae. Rais, sijaona rais. Na hata unitajie mandugu zangu. Enda kwenye kwa Google, enda kwenye mtandao, hautapata ukumbafu yoyote ambao Uhuru Kenyatta alisema na kutekeleza. Ahadi zote mtoto ya Kenyatta alisema alitekeleza. Kila jambo lolote Uhuru Kenyatta alitamka na kinywa chake kwenye public alitimiza. Sijawahi ona huyu. Rais huyu alipokuwa deputy president alisema alituahidi viwanja ya mchezo ya football 47, hata moja hawakujenga. Hata moja. Hata moja hawakujenga. Leo baada anakuja ndio tuosha. Kwani sisi ni wajinga tumerogwa? Wakikuyu wenzetu tu change. Hii formula ya tax inakuja kwa sababu nyinyi ndio, sisi ndio tuko na mali kama Wakikuyu. Tu change Wakikuyu wenzetu, tu change. Huyu jamaa anatumaliza biashara yetu. Hiyo ni reality. Matatu Kikuyu sisi. Nyumba Kikuyu sisi. Biashara kubwa Kikuyu sisi. Supermarket Kikuyu sisi. Petroli Kikuyu sisi. Mashamba Kikuyu sisi. Oka Kikuyu sisi. Sasa hii tax zote zinakuja kwetu wa Kikuyu. Lazima tukataa. Tulichagua watoto ambao akili zao wafanyi kazi. Sijawahi ona wabunge ambao wanatoka Central ambao wanaweza sema ya kwamba hii ni mbaya bwana rais. Wakati walikuwa wamelipwa na William Ruto, walikuwa wanatukana babangu Uhuru Kenyatta. Uhuru ni mlevi, Uhuru hajui biashara. Saa hii William Ruto si mlevi, biashara inaendelea mzuri.
Lakini alikuwa afanya kazi.
Hawa nyinyi ndio mnaibia Wakikuyu wenzenu. Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, mwache kuibia sisi kama Wakikuyu. Tax zote mnapita kwa parliament ndio mtuibie sisi kama wafanyabiashara wa Kikuyu. We cannot allow, my friend. Kama Uhuru Kenyatta bado ako hai, tuko tayari hata kupoteza maisha yetu, lakini wakina Kimani Ichung'wah hawatachaguliwa tena. Au utakuwa unasema yes sir, yes sir, lakini biashara ya Kikuyu inaharibika.
Ni kweli.
Tax mingi Mkikuyu. Makadamia sahi hainunuliki. Kahawa imekwama kwa store. Alafu unapanua mdomo unajibishana, kwani Raila Odinga ni mamako? My friend, respect Raila Odinga. Na hizi mbuzi mliiba kwa shamba yetu ya Uhuru Kenyatta, mtalipa hata kama aende this year, utalipa. Aidha mjukuu wako wewe binafsi au mtoto wako, mtalipa. You must pay. Enda Rift Valley. Kwani Wakalenjin yuko? Moi kuna shamba mingi. Mbona Wakalenjin hawajaenda kunyang'anya shamba? Alafu nyinyi watu mnasimama kwa TV ati tutagawa shamba ya Uhuru, ni ya mama yenu. Ni mali ya Uhuru. Mrudi tena, tunapiga vizuri sasa matako yenu raundi. Macho kumbavu. Shimu mali ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio rika yenu. Kama bado anapumua, my friend, tutawasafirisha binguni. Mwache kutubeba mama. Heshimu Uhuru Kenyatta kama kiongozi. Na Uhuru Kenyatta ndio kingpin ya Central. Aidha unapenda usipende, ambia baba yako pia kuwe kingpin kama kuna makende mbili.
Usipende.
Macho jinga bwana. Heshimu Uhuru Kenyatta. Tunaheshimu. Na wewe pia baba yetu bwana. Wewe pia umezunguka muda mrefu, umerudi Kenya, najua uko Kenya. Tunakutaka hapa Jacaranda. Wewe pia acha kupotea wewe mzee wetu bwana. Wewe acha pia bwana. Wewe acha bwana. Wewe pia kuja bwana. Jitokee bwana, tunakuta wewe sasa sio president. Kuja hapa bunge tupige gunzo. Tukuambia lazima Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro warudishe mbuzi na miti walikata. Lazima.
Wasipolipa watoto wao, sio kama si watoto wao, wajukuu wao. Sisi Wakikuyu tumechoka na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro. Biashara inaharibika kila mara, tax, tax, tax. Hadi sasa ukitaka kuoa tax. Kwani tax bibi ambayo mimi ninalisha ni tax gani? Unaniambia nilipe tax? You must to change our politics. Sisi kama Wakikuyu, ubinafsi, ujinga na kudanganya tutoke. Kila kabila ni sawa. Sasa hii mlidanganywa, mkachagua ndugu ya Yesu Kristo na Joel Gabriel, biashara inanoga. Mkatoka na Uhuru Kenyatta, biashara inanoga. Miaka moja kuna hata barabara ya punda ambayo anasabeba na mkokoteni Central haijatengenezwa. Alafu mnapanua mdomo, uko serikali gani? Hamuna sauti. Saa hii hilo tafiti imefanywa, Wakalenjin wamechukua 99% kwa serikali. Nyinyi mko wapi? Sisi kama Wakikuyu tuko wapi? Lazima tu change. Turudi nyuma ya Uhuru Kenyatta sisi kama Wakikuyu, na biashara yetu na mali yetu itakuwa bora. Na tukizidi kuacha, saa hii William Ruto leo hii anapanda ndege mara 40 anaenda German. Ati rais anakuambia wewe kama Mkenya anaenda kutafuta kazi ya kuosha umbwa jamani. Ati wewe umesomeshwa unaenda kuosha umbwa jamani. Ati hiyo ndio kazi anakutafutia. Ati nafasi ya kazi ya 200,000. William Ruto, hatuendi jamani. Sikusoma niende kuosha umbwa. Na kama unataka niende osha umbwa, nipeleka jamii yako pia aende huko.
Kabisa.
Rais, hatutaki kuenda jamani. Tuko na shamba chungu mzima hapa Kenya, tunaweza jenga kampuni. Tuko na uwezo wa kujenga kampuni. Mr. Rais, hakuna Mkenya anaenda kufanya kazi ya upumbavu na ukumbafu tena ujinga ukule jamani. Kwani tumerogwa? Sisi sio slave ya jamani. Ujinga kama hiyo hatuendi, hakuna Mkenya. Mwache ukumbavu. Ati rais anakuambia kwamba kazi yake kubwa anatafuta kazi. Kwani Kenya kuna mahali tunaweza wekesha biashara? Ati wewe unapelekwa unaenda kuosha shosho. Unaweza kuosha umbwa. Unaenda kufanya sio hatuwezi kuosha umbwa jamani, Mr. Rais. Kama umeshindwa na kazi, ng'atuka, enda Sugoi, hakuna mtu anakutafuta na mali yako. Wewe umeshajikinga, wewe ni president. Hiyo mali umefika hiyo, hakuna mtu atakupiga na hakuna mtu atakufuata. Tafadhali, hatuendi jamani kuosha umbwa.
Kila mtu aoshe shosho yake.
Kila mtu aoshe shosho yake na aanike umbwa yake hapa Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.